Iko hivi. Now, kuna certain video nimeweka juzi na ikasonga songa sana. Nilikuwa naongelea mambo na Luanda, Vihiga County, Jamaica, Jamaica yetu ndogo. And iko hivi. Nataka tuambizane ukweli. I'm born, raised, lived in Luanda, Vihiga County. Mi nimezaliwa Luanda, nimesoma Luanda, nimeishi Luanda. Jua kali hata kazi nimekuwa napiga piga Luanda. Lakini sisemi sisi Wanyore ni watu wabaya. Kwa Waluya wote, Waluya wote, sisi Wanyore ni watu hatari sana. Hata kwa historia yetu ndogo iko Wanyore sisi ni hatari. Number one, Luanda huwezi shuka saa 5 ya usiku, saa 6 usiku, utaibiwa. Luanda ni Vihiga County, mali mimi nimezaliwa, mali mimi nimekuwa raised, mali mimi nimesoma. Uongo kama nadanganya, comment section sema nadanganya. Vijana Luanda wamejitokeza na si Wanyore. Okay, hata kama kuna mixture, kuna Wanyore, kuna Wasamia, kuna hawa Wabukusu, kuna Wajaka, wote vijana wameunite, wametengeneza squad mbaya. Hii ni Luanda, Vihiga County. Unashuka usiku, ukishashuka usiku, labda umeshukia pale Ebusakami Junction, ama umeshukia pale Luanda Stage, ama umeshukia pale Sia Junction, ama the worst, in fact the worst place in Vihiga County, Luanda, Ascot. Ascot unashuka tu hivi pap, wakati basi inaenda ama matatu inaenda, si umebaki pale stage, kijana mmoja anakuja na pikipiki, mzee unaenda wapi? Ama jamaa unaenda wapi? Mama unaenda wapi? Ati naenda mahali fulani, unaweza nipeleka? Before akupeleke, assassinated, unatandikwa visu nyingi sana, simu inaenda, kama ni pesa inaenda, unauawa, unakufa. Luanda yetu iko na kiburi kidogo, na mimi nitaongea ukweli, na mimi am from Luanda, na kama unataka kunipiga mawe anipige mawe saa hii. Luanda iko na crime nyingi sana, Vihiga County. Luanda ukifungua M-Pesa hauwezi survive. Unafungua M-Pesa hivi leo, wakati inaanza kushikashika, una time, vijana wanakutime ama magaidi wanakumaliza, unakufa. Luanda ukinunua pikipiki mpya, brand new motorbike, hawataki kujua ni ya loan ama si ya loan. Ndugu yangu, dadangu, pikipiki itaenda. Vijana wetu wamekufa wengi sana Luanda, na tuseme pia ni vijana wa Luanda wanafanya, ni vijana wanatoka mbali kukuja kutengeneza uhalifu na vijana wawili watatu wa Luanda. Yes. Na hiyo point itasema point blank. Luanda imekuwa mbaya mtu wangu. Vijana wanakuja wanakuambia bro, sasa uko na remember umenunua pikipiki mpya na uko stage. Na ni vijana wenye haujui ama wale abiria hauwajui. Sababu wewe unatafuta green pasture, unatafuta do, si unachukua kazi. Labda tuseme kwa mfano, especially route mbaya yenye vijana wanakufia ni route ya Skote na hii route ya Rabori School. Hiyo route ni mbaya sana. Hiyo route ndio Kia ndugu yangu alikufia. Hiyo route ni mbaya. It's very sad sana. Morgan ndugu yangu alikufia hiyo area. Unanunua pikipiki yako na hauta survive nayo mtu wangu. Wewe ndio tegemeo, unapiga shughuli zako zote. Lakini shetani anakuja anakutumia watu wengine tofauti, wanakuja wanakumaliza, wanakuangamiza. Very sad. Sio fiti. Uhalifu iko Luanda mbaya zaidi, mbaya. Mpaka vijana wako na bunduki. Na vijana wanafanya shughuli zao. Huwezi elewa mtu. Mchana mtu ni mzuri anaongea fiti, mnacheka kabisa, lakini usiku ni mnyama bro. Hatari, mnyama. Wewe unaongea nini wewe? Luanda unashuka saa 6 usiku. Simu inaenda, kama ni bagi inaenda, kila kitu inaenda. Hatusemi ni vijana wetu wa Luanda. Okay, kuna njia nyingi za kutafuta, lakini hiyo njia vijana wanatafuta baba, hiyo njia ni mbaya.
Askari wa Luanda hakuna kazi hata wanafanya. Mi niliona mwenyewe Luanda hakuna askari wanafanya kazi. Ni kutembea tu kwa maboma akitafuta wale vijana wanavuta bangi na wale vijana labda wamama wanauza pombe busaa chang'aa. Hiyo ndio wanatafuta. Mi nimeshuhudia mauaji mengi sana Luanda, but the Luanda police hawafanyi kazi. Kazi ni kuzunguka tu kwa mabaa na pikipiki wa kuzunguka, that's nothing they're doing. But see we know, tunajua. Yes. Kuna vitu vingine vinafanyika, askari wa Luanda pia jaribuni kufanya kazi. Sasa mmeleta ghasia, ghasia tukatai, ghasia iko. Na nyinyi ndio mnaleta hiyo ghasia. Mumeachilia uhalifu. Na nyinyi pia I'm very sure kuna mmoja ama wawili watatu mnatumia hawa vijana kufanya ghasia. Mtu unasumbukana, unafanya kazi, Mungu anakupa kidogo, unanunua pikipiki yako. Ukienda stage, maze. So hii kuibiwa inaibiwa hivi. Labda kwa wale watu wenye wanasikia na hawajui wa venye vijana wanaiba. Iko hivi. Si wewe umenunua pikipiki mpya. Na kwa hii story hawawezi chukua pikipiki ya loan. Ati wakunyang'anye pikipiki ya loan. Wanangoja umalize kulipa kwanza, ama wanafanya utafiti kwamba umenunua cash ama ni mkopa. Kama ni mkopa utapewa time umalize kulipa ndio wapite nayo. Na remember hawawezi pita na we kama hawajakuua. Kijana anatokea huko amebeba kabagi kwa mgongo, na hiyo bag inabeba the following, unapata imebeba either spanner, imebeba screw, kashoka kadogo ama nyundo. Hizo ni vitu zenye nimefanya utafiti na ninajua. So mtu anakuchukua na kuambia nipeleke mahali fulani. Wakati anakufikisha mahali, before akufikisha hiyo mahali umesema, anapiga hesabu, mbele hakuna watu, kando hakuna watu, kando hakuna watu, nyuma hakuna mtu. My friend, unasikia shoka moja kwa kichwa kama ni rungu. Mazee, hiki kitu iko very. Aki mazee, vijana wetu wa Luanda wanakufa vibaya. Na police can't intervene. Hawezi ingia ndani kwa hii story. Wametulia tu. Vijana wetu nimeshuhudia wanakufa vifo mbaya sana. Kijana, umenunua pikipiki yako ikusaidie mtu wangu kulea familia. Kulea tu familia. Na mwenzako tu anakupangia njama. We unakuuawa, pikipiki inaenda. Hivyo ndio wewe umesahaulika kabisa. Nakumbuka, wacha nikwambie. Kwa macho ya watu wewe utakuwa mzuri sana, sababu wewe unaishi. Hebu kufa leo. Unakufa leo, wanalia leo, wanalia kesho, kesho kutwa unatolewa mochari, unazikwa. Ukishazikwa, kitu ya kwanza ukishazikwa, marafiki tayari hawajui kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Martin. Martin is no more. Martin hayuko. Hiyo wewe umeenda hivyo. Hakuna kitu utafanya. Familia yote wanaanza kukusahau sasa pole pole. Na lazima wakusahau because they need to move on with their life. Kama umeacha watoto itabidi mama atalea dada, dada zako atalea, father atalea, brothers will take care, your uncles, your aunts watakulelea watoto. But Vihiga kaunti yetu crime iko juu. Tuseme tu kweli. Askote pale unashuka usiku vizuri tu, wewe umejipanga unataka kwenda nyumbani, pap, shoka shingo. Wewe umekufa, pikipiki imeenda. Mazee, vijana wetu wa Luanda, Mungu atusaidie sana. I'm from Luanda, hata kama siishi Luanda, but familia yangu iko Luanda. I'm from Luanda. But tusaidiane, tusaidiane na kimawaidha. Askari pia msilalie masikio. Askari wetu tafadhali, kama mnasikia askari wetu wa Luanda, msilalie masikio. Changamkeni. Uhalifu uko juu, wakora wako kati yenu tu. Sijasema wananchi ama bodaboda ama askari, lakini wakora nyinyi ndio mnajua. Hauwezi niambia bodaboda anauawa leo na unapata pikipiki imeibiwa, hamfanyi uchunguzi. Mi nimeshuhudia mauaji zaidi ya 10 na in Luanda, lakini hakuna askari, sijaisikia askari ati wameshika mtu ama wameshika hata suspect. No way. Sio poa. Uhalifu uko juu sana Luanda, Vihiga County.
Hawezi nunua, hawezi fungua M-Pesa. M-Pesa ati imeshika tu vizuri, ati inaweza toa 20,000 unatoa, inaweza deposit 50K. Ah, hey, my friend, wewe hauna maisha. Una maisha. No matter unaona watu wengi hawataki kuendelea nyumbani, wanaenda town, sababu town hakuna mtu anakujua. Town kuna Mwende, kuna Njoki, kuna Macharia, kuna Kamau, kuna Okech, kuna kile kabila tofauti. Lakini sasa mahali umezaliwa, hata unaogopa kufanya maendeleo because kata ifwe kata bandi khwaria khukula bisindu ole pikipiki, orakula pikipiki nondi, lakini kesho yake balakhumika, utauawa, utakufa. Utachukua pikipiki, utaajiri kijana. Kijana mwenye umeajiri naye pia atapiga propaganda. Atakwamba, atakuja akilia, mpaka ako na OB, mpaka mashahidi. Pikipiki nilikuwa nimepaki mahali, nimeenda kuangalia labda game, pikipiki imeibiwa. Utafanya nini? Hiyo ndio propaganda yenye inaendelea nyumbani. But khwamanya nesi khuloma hata. We can't talk. We just look at them na tunashangaa. We need to kick off life. Life lazima iendelee. Hawezi liongea na kulia sana. Ah, vijana wetu hapana bwana. Crime Luanda iko juu. Na pia nyinyi askari wa Luanda. Sasa, unajua mnanishangaza. Crime inaendelea, lakini hamfanyi uchunguzi. Mnataka kuzidi tu kupigana na watu. Fanyeni kazi. Mi ombi langu tu ni Vihiga County tunataka amani. Luanda si tunataka amani. Hatutaki pressure, hatutaki hasira, hatutaki mauaji. Vijana wetu wengi sana wamekufa. Tumepoteza vijana wengi sana wamekufa. Lakini tunaomba tuombeane, kusikuwe na mabaya. Tuombeane, tulee familia zetu. Polisi, chungeni vijana wetu wa Luanda. Vijana wetu wa Luanda pia na nyinyi msiwe na kiburi. Heshimu polisi, polisi wawaheshimu. Because huwezi niambia wewe unatembea na panga na shoka na polisi ameshika tear gas na bunduki, mtu wangu. Utapigwa risasi. Heshimu polisi, polisi akuheshimu. Nawe askari utarusha risasi zako sita zitaisha na tear gas sita zitaisha. Vijana wako 10, kila mtu na panga na shoka. What, they'll assassinate, they'll kill you. Watakuua, bro. Hayaye. But Luanda yetu pia serikali ingilia katikati kidogo. Luanda haijakuwa fiti, Luanda iko chini. Security ya Luanda iko down, iko chini sana. Luanda unauawa usiku saa 3, saa 4 ushauawa, umekufa. Wale wenye wamekuwa wametoroka na hawatajulikana the rest of their lives. Bwana, mi nimekasirika na story yetu ya Luanda. But anyway, tuombeane, tunataka amani, tunataka heshima, vijana wetu wa Luanda, tupige kazi. Haya, ndio hiyo sasa.